Katika kisa kilichokuja katika Qur'ani cha Nabii Allahi Musa, aliulizwa na mmoja kati ya fuasi wake, hivi hapa katika ulimwengu Musa, yupo aliyekuzidi wewe kiilmu? Musa akasema hakuna. Hili neno hili Mwenyezi Mungu hakulifurahia. Alivyotakiwa Musa aseme Allahu a'lam. Kwa kuwa Musa alijipiga kifua kwamba yeye ndiyo anayejua, Mwenyezi Mungu akataka amfahamishe kwamba Musa bado, na hata hivyo utalazimika uandae safari ya kwenda kutafuta ilmu. Naam, safari ikaandaliwa kwa haraka haraka, akaelekezwa mahala atakapomkuta mwalimu na njia na zile alama za kumjua huyo mwalimu. Mwalimu anaitwa Khidhiri. Kauli ya wanawazuoni walio wengi, Khidhiri siyo mtume. Wanawachuoni baadhi yao wanasema Khidhiri ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu, lakini Musa alaihi salam yeye ni mursal, ni mkubwa kuliko nabii. Lakini isitoshe katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, lakini isitoshe Musa ni katika mitume walioteremshiwa vitabu. Isitoshe Musa ni katika mitume mitano inayoitwa Ulul Azmi. Ndiyo ha? Nisije nikakosea, maana siku hizi ukikosea tu tena unakashifiwa. Mitume Ulul Azmi, Nuhu alayhi salam, Ibrahima alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Musa akafuata njia ya kwenda kutafuta ilmu kwa amri ya Mola wake. Yaliyotokea hatutaki kuyasema yote, lakini Musa akakutana na mwalimu ambaye ni Khidhiri. Kimazingira, mwalimu alikuwa yuko katika hali ya chini kulingana na mwanafunzi. Mwanafunzi anamuomba mwalimu wake, hal attabi'uka ala an tuallimani ma ulimta rushda, je, uko tayari nikufuate? Mimi nataka kusoma, uko tayari kunisomesha? Khidhiri anamwambia Musa, tizama vyeo vyote nilivyokuambia vya Musa, lakini anamwambia innaka lan tastatia ma'iya sabra, ukifuatana na mimi wewe huwezi kusoma kwa sababu vyeti vyako havijafikia kusoma chuo hichi, labda ukasomee cheti au diploma. Anaambiwa Musa na Khidhiri, akabembeleza sana Musa, nijiunge chuoni kwako. Akaambia basi haya, lakini la initabaatani, kama utaamua kunifuata usije ukaniuliza chochote mpaka mimi mwenyewe nikueleze. Safari ikaanza. Safari yao ilianza, wakalazimika wavuke katika bahari, wakaomba msaada katika jahazi. Walipoingia katika jahazi, imetembea si mwendo mkubwa sana. Khidhiri kachukua shoka akatoa ubao katika jahazi. Subhanallah, Musa kwa kukosa ufahamu ile fahamu ya kujifahamisha mwenyewe, kwa kukosa ufahamu, ile fahamu ya kujifahamisha mwenyewe, Musa anamlaumu mwalimu wake, anasema unaibomoa jahazi, litughurika ahalaha, unakusudia uwaangamize waliomo. Inaelekea Musa alikuwa anaogopa kuzama.
Lakini ile jahazi imetolewa ubao, maji hayaingii. Khidhiri anamwambia Musa, nilikwambia innaka lan tastatia maiya sabra. Kwa nini Musa alifikia kusema maneno haya? Kwa sababu alijifahamisha mwenyewe kabla hajafahamishwa na nani? Na mwalimu wake. Musa akaomba radhi, nisamehe, we ndo mwalimu, mwanafunzi siku zote mtu wa kukosea. Akamwambia haya. Wakafika ng'ambo ya pili. Walipofika ng'ambo ya pili, Khidhiri na mwanafunzi wake Musa wameongozana. Khidhiri akawaona watoto wanacheza cheza, akamsogelea mtoto mmoja akamnyonga shingo, akamkata kichwa, tupilia mbali huko. Subhanallah, Musa ni mwanasheria, anaona huyu mtoto kadhulumiwa, hajafanya kosa lolote, anakuja na maneno makali, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin lakad jiita shay'an nukura, eh? Umefanya jambo baya sana mwalimu. Yaani mwalimu anaambiwa amefanya jambo baya sana. Anayezungumza hivyo ni mwanafunzi. Kwa nini alizungumza hivyo? Kwa sababu Musa alijifahamisha mwenyewe, hajui aliyefuatana naye ni nani, ni mwalimu. Wakasogea uso pale vile vile, akaomba radhi mwalimu, we na nini haya. Wakasogea usoni, wakenda kuukuta ukuta umejinamia hivi, unataka uanguke. Lakini wale Khidhiri na Musa walipofika pale, waliwaomba wenyeji wao, jamani, sisi tuna njaa, na katika sheria za Uislamu kumkirimu mgeni, sawa eh? Kumkirimu mgeni. Wale watu wa pale wakakataa kuwakirimu wageni. Kwa hivyo ikabaki Musa na yule mwalimu wake wana uhitaji wa chakula, lakini Khidhiri akamwambia Musa, ngoja tuuinue huu ukuta. Ukuta wakauinua. Baada ya hapo, Musa anamlaumu mwalimu, we mwalimu, vipi hawa watu wamekataa kutufanyia ihsani, wewe umekuja kuujenga huu ukuta bure bure. Si bora ungewaambia watupe pesa tupate chakula, mijitu haina hata huruma hii. Mwalimu akamwambia, hadha firaku baini wa bainaka, hapa sasa nimekuvumilia sana, kwa hivyo hata cheti Musa hakupata. Hadha firaku baini wa bainaka, hapa sasa tunaagana, lakini ntakufahamisha tu bitaawili ma lam tastatii alaihi sabra, ntakwambia kwa nini nimefanya vile. Akamweleza lile jahazi lile nimelipasua kwa sababu kule tulikokwenda kule kulikuwa na mfalme ya akhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi kwa maguvu, akiona jahazi nzuri ananyang'anya. Nimeitia kasoro ili ifike pale ionekane mbovu. We unasemaje katika hilo? Ah, mwalimu, kumbe ulilofanya ni zuri. Na yule mtoto niliyemuua yule mtoto ni kafiri, japo bado mdogo. Maana yake Khidhiri kapewa ilmu ya mukashafa, kamjua yule mtoto ni kafiri, kwa kuwa wazazi wake huyu washakuwa watu wazima na huyu mtoto ndiyo anakuwa, na wazazi ni Waislamu. Huyu mtoto akikuwa atakuja kuwabena hawa wazazi wake, awarejeshe katika ukafiri. Kwa hivyo kumuua kafiri, kuwanusuru Waislamu. Unasemaje Musa? Hilo jambo zuri. Ala, haya, na huu ukuta huu tuliojenga ambao umenilaumu, Ukuta huu kuna watoto wawili yatima. Ukuta huu, chini ya ukuta pamehifadhiwa kasiki ya mali, mali ya marehemu baba yao. Mungu anataka hawa watoto wakuwe ili waje kuchukua mali yao. Huu ukuta ukianguka, ile alama itaondoka. Ndio maana tukaujenga ukuta huu ili hawa watoto waje kufaidika na mirathi ya baba yao. Unasemaje? Anasema imekuwa vizuri, basi haya, nenda zako. Kwa nini yalifikia hayo? Yalifikia hayo kwa sababu ya Musa ya kutaka kujifahamisha vile anavyofahamu yeye.